Mama, mama, mama,
Be,
nilikuwa naomba hela kidogo niende kununua mkanje kupiga pasi, maana kesho tumeambiwa tuende shule tukiwa safi.
mwanangu, hata sijui nikwambie nini. Unajua leo sina hata shilingi 100.
Koloa tu mama.
Hebu leta hizo nguo zako. Inabidi tu ujifunze mwanangu, kutokana na hali halisi yenyewe ya maisha. Ipo siku Mungu na sisi atatuona. Anaenda kaziweke pale unapolala chini ya kiti pale, ziweke. Unaona mwanangu, nguo imenyoka kwenye nani pale chini.
Yaani mama, mimi sijaamini kainguo itanyooka, yaani naenda shule msafi da.
Lakini asubuhi kuamka ulipokuwa mvivu. Mpaka nikuamshe. Ningekuwa mimi siendi nani kwenye shughuli zangu asubuhi ingekuwaje? Ujitahidi kuwahi.
Sawa.
Usome kwa bidii, mimi ndo nakutegemea. Shika na hiyo. Masomo mema mwanangu eh? Mimi naenda kwenye shughuli zangu, tutakutana baadaye.
Haya, bye.
Haya. Mimi nikabebe beseni langu la nguo.
We Chumila,
Sawa.
mimi na swali hili moja tu, mengine yote atakaofuata maelezo. Hivi kwa mfano umepata hela alafu wewe akili yako inakutuma urudishi kule kule ulikopata, hivi akili au matope?
Ni matope, ni matope kabisa. Huwezi unaokota hela alafu tena unarudisha kwa mwenye hela, ni matope.
Victor, wewe unapata pesa, pesa gani? Pesa hiyo ya Magufuli, pesa ngumu hiyo. Pesa nyekundu tu. Umeipata mkononi unarudisha rudisha hapo. Una akili wewe? Una akili? Bora mimi mpira.
Sasa kwa mfano nataka kununua nyumba kama ile ya jirani yako pale, naweza kufika kiasi gani?
Wewe unataka nyumba.
Mimi nataka nyumba.
Alafu mimi sikuelewi. Wewe umepata hela nini? Wewe unataka nyumba, unataka nyumba, hela.
Kama wataji madalali mimi ninao wa nyumba kama ile ya jamaa mwenzetu pale nyuma, Ipo fresh kama ile. Unaweza ukaipata.
Sio kama huyu.
Unataka nyumba aina gani nyumba?
Nataka ile kama jirani yake pale.
Haya.
Kama yule jirani wake wa pale nyuma.
Begani.
Pia from the mind, if kama napeleleza hivi, wewe atakuwa amenunua ile milioni 200. Kama sio 200 basi 100.
Habari yako? Saidie mkate. Ah? Ah. Ah. Dogo, shika mkate wako. Ah ah.
Ushanunua rudishi na.
Shika, naomba nirudishie 10,000 yangu.
Hairudishiwi bwana.
Ah, nirudishie 10,000.
Hairudishiwi bwana.
Dogo, nirudishie 10,000 yangu faster.
Hairudi, hairudi.
Ah. Si nimedai, si nimeshadai.
Hairudi.
Shika. Nipe 10,000 yangu.
Unajua wewe unajipa mastress ambayo hayana msingi wowote. Ila kushangaa. Kwa taarifa yako, mimi na ukubwa wote huu sijakota hata buku, lakini wewe umepata mia.
Unashindwa kufanya mambo, umekaa hapo na mistresi tu. Wewe umepiga mshindo. Eh? Unatakiwa una nyumba yako nzuri, una mke mzuri, eh? Na mtoto mzuri, gari safi. Ukaa hapo umejipa mastresi tu. Unajua ukienda katika mtiririko unaofuata, nishapata kitonga. Hey.
Unajua Victor, wewe unataka mimi nikurupuke. Alafu hili swala sio la kurupuka. Hakuna mtu ambaye anapenda kuwa na maisha magumu. Mimi mwenyewe sipendi kuokota makopo. Zile pesa ninavyozitazama nazitamani kweli kweli. Lakini nataka nitumie hatua baada ya hatua. Sitaki kurupuka kwa sababu wewe unachoniforce mimi nikurupuke. Mimi zile pesa nazitamani lakini sitaki kuharakisha. Ila nikikaa sawa tu nitajua cha kufanya.
Wewe bwege kweli wewe. Kaga na bwege wako. Kwa taarifa yako mimi nina mke mzuri, eh? Na mtoto anasoma. Mke wangu chape. Ukaa hapo, mimi sitaki kurupuka, mimi sitaki kurupuka. Da. Mtu amepata bahati unachezea tu hivi hivi yani. Mungu akupe nini tena? Labda gunia la misumari libebe kichwani likuchomechome tu. Unapataje pesa alafu unataka uzirudishe kwa mwenyewe? Hata mimi kwa ningekunasa makofi tu. Dada, habari yako?
Salama, habari? Karibu.
Safi hali.
Salama, karibu.
Naomba sabuni ya kipande ya 500.
Karibu tena kaka.
Asante.
Karibu.
Ndio hivyo, mimi nishakwambia. Zile pesa mimi hapa kwanza zinaninyima amani. Mimi kukaa na roho juu juu siwezi.
Yaani Fei, kati ya watu ambao hawana akili, wewe hauna akili. Wewe hauna akili. Yaani wewe Mwenyezi Mungu anakupa riziki hivi, wewe unataka kuirudisha. Wewe una akili kweli wewe?
Yule mtu anatisha Victor. Yule mtu ana midevu, yani muonekano wake yani yule kama yani si nikwambie. Yani kama nasikia la Al-Shabaab wala Al-Shabaab, wale ndio yule ndio Al-Shabaab nakwambia. Kwanza sura yake ni muonekano wake.
Faisali. Swala la kutisha kwake wewe linakuhusu nini?
Oh, nitakii mema kabisa wewe. Oh, nitakii mema. Mimi ni bora nimtafute yule mtu kama nitamuona nimrudishie pesa zake. Kwa sababu kwanza ninavyokaa nazo nakaa kiroho juu. Sina amani. Kazi zangu zile sizifanyi sasa hivi kwa raha. Natembea na nyata, yani natembea. Bali nifanye kwa uhuru natembea na nyata.
Yaani na umaskani unakota makopo, unakota makopo, umepata mamilioni badala ya kuyaendeleza wote unataka kumrudishia. Yaani mimi nina hakika kama unamrudishia anakupiga.